Hatua ya Champions League ni naweza kusema ndio tournament namba 1 Afrika, na ni tournament ambayo inapaswa kuwekewa jitihada kama unataka kufanya vizuri kweli. Kwa hiyo na sisi pia tumejifunza mambo mengi kwenye mashindano haya ambayo tumeyashiriki ya CAF Confederation. Next season na sisi kwenye hatua ya Champions League ni kwenda group stage.
Kwenda
Nitakuibia hapo siri kidogo kwa watu labda ambao walikuwa wanatazama kwenye TV, inaweza hili jambo likawa limewapita. Tumepata penalty sisi dakika ya 6.
Ndio.
Penalty inaenda kupigwa na Juma Shabani.
Yeah.
Zile sekunde 10 kabla penalty kupigwa, yalipigwa mafataki ambayo yani katika hali ya kawaida ukiwa jukwaani tu, nilikuwa nimekaa na mheshimiwa mmoja pembeni yangu, alishtuka katika level ambayo ameanza kutetemeka.
Do. Kwa ukiacha hizi flares kulikuwa kuna fataki nyingine zinapigwa.
Ha.
Fataki yani ni kama mabomu vile, ni
Yani
Bwana.
kama mwaka mpya vile inavyokuwa ule usiku wa mwaka mpya ndio katikati ya uwanja.
Ndio, ndio. Yeah.
Mambo haya yanafanyika. Yani ni jambo ambalo kama mchezaji hauna quality au experience ya namna hiyo unatoka mchezoni.
Inakutoa mchezoni.
Uwezo.
Yeah.
Huyu bwana Diarra ni mtu hatari sana.
Yeah.
Penalty anapigiwa yeye, same thing inafanyika. Fataki pa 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 pa. Alafu Diarra anapigwa save ya kwanza, anadaka penalty, ana save, inapigwa ya pili
Rebound ya
Pili
anadaka.
pili.
anafika.
Alafu akishamaliza kudaka anawatazama hivi wale.
Vipi?
Usimtuze Diarra.
Alafu kinachofuata anaanza kwa Dickson Job pale. Ukitaka kuja yani quality ya wachezaji kama hao ndio inaweza kuamua mechi kama zile.
Taratibu. Yeah.
Mimi nataka niseme kama tungekuwa tuna wachezaji wadogo ambao hawajaweza kupitia experience, ile mechi tulikuwa tunapoteza sana. Mimi niwapongeze sana wachezaji wetu, wamefanya kazi kubwa mno.
Yes, engineer hapo hapo amejaribu kutupa picha Ally Kamwe mapokeo wakati unapangiwa mpinzani kwenda kucheza naye, lakini kwa haya yanayozungumzwa nje, of course watu wanasema safari ya Yanga pengine ilikuwa nyepesi kwa maana ya wapinzani ambao wamekutana nao. Engineer, katika kuzipokea hizi mechi, kwa sababu nyie mko ndani, huwa mnazipokea kila mechi kwa uzito wake, ama kuna mechi kabisa unaona hii tuna nafasi?
Ziko, unajua kwenye uhalisia wa football ni kwamba kuna predictions.
Yeah.
Katika hali ya kawaida predictions zipo ya kwamba kikosi changu kwenye chenye uimara huu vis-a-vis huyo ninayekutana naye na uimara huu, tunaweza tukakutana wapi au tunaweza tukapata wapi matokeo. Na pia katika rank ya timu, ziko timu ambazo kabla hujakutana nazo hizo timu ni hatari.
Yeah.
Ndio maana kuna elite group ya za CAF na vitu kama hivyo. Hata kwenye zile pot zile wakati wanafanya zinatenganishwa kwamba hizi bana ni timu ambazo zina
Yeah, zinatenganishwa hizi timu. Yeah.
Tishio.
mafanikio na ni timu tishio. Alafu kuna timu zinapungua kwenye mafanikio. Kwa hiyo ukipewa pot ambayo ina timu kubwa, maana yake mechi hiyo ni ngumu.
Yeah.
Na ukipewa pot ambayo labda ni pot ya 4, maana yake imewekwa katika level ya chini kucompare na hizi.
Yeah.
Kwa hiyo hizi timu haziwezi kuwa sawa. Ukacheza na timu kama sasa hivi tuseme Al Ahly ama Sundowns,
Like kama Mamelodi hivi.
Yes.
huwezi kufananisha na mechi hiyo ukakutana na Zalan.
Yeah.
Wote tumeona hapa Zalan tumecheza nao, wameshiriki Champions League, si ndivyo?
Uhalisia ulionekana.
Kwa hiyo kuna tofauti. Na sisi kama timu analysis yetu pia inaenda kwenye huo uhalisia ya kwamba mechi hii ambayo tunajiandaa nayo tutafanya full preparation kama kawaida, lakini internally tunaweza kuweka jitihada kwamba mechi hii ni kubwa sana, tuweke jitihada ya ziada.
Yeah.
Mechi hii tunaweza kwenda kucheza, tutaweka jitihada tofauti. Nitakupa mfano ukiona hizi tofauti za jitihada. Hata amount ya bonus ambayo tunaiweka inaweza kudefine pia ukubwa wa mechi.
Oh. Okay.
Kwa hiyo kukutana na kigogo, bonus kidogo inabidi ongezeke, wa motivate wachezaji. Na mechi za kawaida bonus pia inakuwa iko chini.
Vipi kuhusiana na hizi hatua kutoka nusu finali kwenda finali?
Yes, hizo pia zina tofauti.
Pia mlizitreat tofauti.
Yes, tofauti. Kwa mfano tulikuwa tuna bonus kwenye qualification, ilikuwa ni tofauti.
Okay.
Tukaja bonus kwenye hatua ya makundi. Zile mechi 6 za makundi zilikuwa zina bonus yake. Na baada ya hapo quarter final ilikuwa na amount yake tofauti, semi final amount yake tofauti, na final amount yake tofauti.
Yeah, sawa. Bana, Mr. Verbs kutoka Temeke, moja kati ya wasikilizaji wetu, anauliza, anasema muulize engineer hapo, anasema tunajua malengo ya ushiriki wa mashindano ya michuano ya klabu bingwa au shirikisho ilikuwa ni kufika hatua ya makundi, ila tumeona timu imevuka malengo na kufika fainali kabisa. Je, malengo ya msimu huu, kwa maana ya msimu huu unaokuja, msimu mpya, ni yapi? Ni makundi, robo ama nusu?
Yeah, tunakwenda kwenye next season na tukiwa tunaiwakilisha Tanzania kwenye Champions League. Hatua ya Champions League ni naweza kusema ndio tournament namba 1 Afrika, na ni tournament ambayo inapaswa kuwekewa jitihada kama unataka kufanya vizuri kweli. Kwa hiyo na sisi pia tumejifunza mambo mengi kwenye mashindano haya ambayo tumeyashiriki ya CAF Confederation. Next season na sisi kwenye hatua ya Champions League ni kwenda group stage.
Kwenda group stage.
Tuingie kwenye group stage, hayo yatakuwa ni mafanikio ya chini katika msimu unaofuata.
Na tunafanya hivi kuhakikisha kwamba timu iendelee kupata experience na siku moja inshallah tutakuwa wa kwanza kuleta kombe.
Kwa sababu ukiwatazama Sevilla bwana, ile Europa League wamejimilikisha. Kuna wakati mtu anasema hata tutoke kwenye hatua ya makundi twende kombe la shirikisho.
Kabisa. Specialist.
Hii bado hamjafikiria kwamba kusema we have unfinished business kwenye kombe la shirikisho tunalitaka.
Specialist. No, no. No, no, no. Unajua katika hali ya kawaida ni hatua hizo, ni Champions League.
Lengo la kwanza ni ligi ya mabingwa.
Sasa ndio maana tuna qualify kwa Champions League.
Yeah.
Kwa sababu katika malengo makubwa ni kwamba mashindano makubwa ni ya Champions League, lakini yanafungua window ya kwamba umeshindwa kucheza Champions League, kuna window ya kupeleka CAF Confederation.
Yeah.
Ikitokea sio jambo baya, tutakwenda kushiriki.
Anauliza pia amesikia Young Africans inahusishwa na Mzimbabwe anayecheza Kaizer Chiefs. Anasema hii vipi bwana, imekaaje? Mazungumzo ni kama yamekwisha anza. Yeye anasema hivyo, anauliza vipi Mzimbabwe ya Kaizer Chiefs? Na sijajaweka wazi anamzungumzia nani.
Labda Ally Kamwe atakuwa anafahamu.
Alikama atakuanza ndani.
Sisi hatuwezi kumjibia mchezaji ambaye hatumjui. Maana hata kama
Amumjui?
Wengi wanahusisha na Ranga Chivaviro.
bwana
Lakini ni South Africa.
Chivaviro.
ni South Africa. Kauli ambayo president aliizungumza
Kauli ipi?
akifanya mahojiano na mwandishi nguli barani Afrika Robert Marawa. Ndio lazima hii president uiweke sawa hii. Alifanya mahojiano na mwandishi nguli barani Afrika Robert Marawa tukiwa South Africa. Rais wa klabu ya Young Africans akasema msimu ujao tutakuwa na mfalme wa mapiano Jangwani. Yaani hivi tu next season.
Atakuwepo mfalme.
Kuna chumba kutoka South Africa.
Ndani.
Kacheka.
Jiggy Dara bana kacheka. Hii la ukweli ndani yake.
Unajua masiara nini? Kwa sababu sisi tulichokifanya ndio nawaambia mafanikio makubwa ya Young Africans siri yake nyuma ni proper management ambayo tuko nayo. Sheikh, hauwezi kusajili wakati wa usajili. Sio kama umeelewa Ahmed. Hauwezi kusajili wakati wa usajili. Wakati upo kwenye tournament kama hizi, unaona weakness za timu yako, unapata advice za technical staff, unapata nini, unaona vitu vingi. Na ndio muda ambako unaweza ukafungua hizo room ya kuanza kuangalia naweza ka improve sehemu gani. Best players unawazungumzia wapi? Katika stage kama hizi. Yani best players ambao una malengo labda ya kucheza labda final, semi final, best players unawazungumzia wapi? Ni katika stage kama hizi kubwa. Unafuata, unaangalia mechi, unaangalia nini, unafanya research yako vizuri, unapata advice ya technical staff na nini. Huko ndio unaweza ukaona kwamba okay, fulani akija kujoin kwenye timu anaweza kuja kuwa na msaada mkubwa. Kwa sisi tunajivunia, alikuwa anaelezea president hapa mfumo wetu wa kusajili wachezaji unavyokuwa kuanzia kwa Daktari Halid pale kwenda kwa Profesa Nabi, kupitia kwenye advisors ya benchi la ufundi kina kazi kuweka opinion zao. File ikija kwa huyu bwana ni deal done.
Okay. Bado tulipewa exclusive ya kwanza ya Ibrahim Bacca, alafu tukapewa exclusive ya uwanja. Vipi ile rais la Ranga Chivaviro?
Hey, nataka mmalizie hapa hapa.
Tupate exclusive hat-trick. Tupige
Hii bwana, hii ache.
Hiyo tuiache.
hat-trick leo.
Hii ache, hii ache. Asi niko mkuu wake wa habari hapa.
Bana. Sasa wewe tena mkuu wa habari unamzuia rais asizungumze.
Niambia hii ache. Mbili zinatosha.
Bwana alikuwa anakuja kuzungumza.
Mbili zina. Rais namuona akishaanzaga hivi hujaweza akasema. Sasa
Hata kudokeza tu kwa sababu
akianzaga hivi tu ujue hapa sasa hivi anasema.
make zipo nyingi.
Namwachia Ali, namwachia Ali.
Kwa hivyo umemzuia rais asiseme.
Hii tuiache hii. Kwa sababu najua hizi transfer ni sehemu yetu sisi idara ya habari kujenerate revenue. Tuwe tu wa kweli, si ndio bwana? Sisi idara ya habari mwisho wa siku president hata kuja kutupima mafanikio yetu kwa kufanya interview nyingi, sijui kuongea sana. Tumezalisha kiasi gani kwenye klabu yetu kama idara? Ndio mpira wa kisasa upo huko shehe. Vitu vingine ni politics za mpira wa Tanzania tu hizi. Na mimi natamani siku moja baada ya majibizano yote tunajibizana nje, idara zipimwe kwa kazi.
Ndio.
Bwana, mmefanya nini? Mjenerate kitu gani? Achilia mbali ya maneno yetu ya hivi na hivi na hivi, mpira kidogo tufanyaje? Ndio politics za mpira wetu, ndio siasa zetu. Lakini msingi kabisa wa hizi department, mmezalisha nini? Kwa sisi tumeomba president bana, going kwenye next season tunataka tutumie hii room vizuri kugenerate fedha. Siku moja nilikuwa nampa mfano, tunaambia president, wewe ni shabiki wa Liverpool, niambie ni mara ngapi ulikuwa unaamka usiku kwenye pre-season, sio mechi season, kwenye pre-season Unawasha Liverpool TV, sababu zile mechi zinakuwa exclusive kwenye Liverpool TV, labda Manchester TV. Unafuatilia mechi ya pre-season exclusive. Umeamka usiku labda kwenye application ya Liverpool unaangalia mechi. Mara ngapi? Marekani huko labda sio na timu gani huko.
Saa 9 huko, saa 10 alfajiri.
Zile mechi zina engagement kubwa kwa sababu mashabiki wanataka kuona players wao wapi waliokuja kwenye timu. Kikosi kipi kinafananaje? Tunachezaje? Tena sometimes Sheikh unaweza kushangaa umeamka usiku saa 9, mtu aliyesajiliwa akaingia dakika 10 tu. Saa mwisho akaingia paka kabisa baisha kidogo. Kaambia president, hii ni biashara. Yaani sasa hivi tunasajili mchezaji mmoja, si tunampa bilioni zetu.
Ndio.
Sababu si level kusajili kwa 100 100 tushamaliza. Tuko kwenye bilioni sasa hivi.
Bilioni.
Ehe. Unachukua bilioni zetu umekuja Yanga. Tunaanza kukamua pale kwenye kukutambulisha mpaka utakapokuja kucheza kwenye wiki ya wananchi. Na sisi club tuanze kufanya evaluation kama mnafanya kina Cristiano Ronaldo kwamba kasajiliwa milioni sio pauni milioni 80, karudisha club irudisha hichi kwenye mauzo ya jezi sio kwenye kila kitu. Si mnafanya tathmini hizo?
Ndio.
Tunatamani na sisi going kwenye next season, idara ya habari ya Yanga tujivunie hilo jambo. Nimelisema, najua watu wataiga, lakini sisi ndo tuna plan. Hautafanya kama sisi.
Ndio.
Next season mkisikia ametambulishwa mchezaji, mje mniulize wiki ya wananchi ikiisha, huyu mchezaji amerudisha kiasi gani kwa club? Because tumeshaandaa hiyo plani nzima ya kuona tu president katoa bilioni zake, hizi bilioni sisi kama idara ya habari kushirikiana na idara ya masoko tunazirudishaje kwa club. Kwa hiyo msimu ujao mjiandae ndugu. Na mimi niwaambia, mimi ninachokifanya mimi napiga kidogo maneno na kazi ipo.
Ndio.
Maneno siachi, lakini kazi inafanyika. Unaelewa? Lazima tuanze kubalance hivyo vitu.
Maneno na kazi.
Maneno na kazi. Ehe, sio unapiga tu maneno.
Sio kwamba utaacha kabisa kupiga.
Umesahau kitu kingine. Unapiga maneno, unapiga kazi, alafu una mafanikio.
Kuhusu medali. Unajua jana niliwaambia wachezaji, nilikuwa sijazungumzia hili jambo. Wachezaji wote wa Yanga na viongozi tumetoa nchini saa 5 jana. Nikawaambia wachezaji wote kina Diarra wote asubuhi leo kila mmoja aende kwenye kituo cha polisi jirani. Mimi nakaa Sinza, nimeenda Mabatini pale hapo asubuhi.
Toa taarifa kwamba nina
Nimetoa taarifa. Mimi ni afisa habari wa Yanga, nimerudi na medali ya CAF.
medali. Ndio.
Thamani yake hii inaweza nikavamiwa nyumbani.
Bwana.
Kwa hiyo sasa hivi kwangu pale kuna polisi nje wamekaa wawili pale. Getini pale. Ukifika unaulizwa, hey, wapi unaenda? Naenda kumuona Ally Kamwe. Una issue gani? Una mchongo gani huko? Sio unakuja kuja, kuna mali huku ndani ya Afrika. Sio unakuja kuja tu. Shekhe, ama nimegusa hii.
Bado sijaigusa.
Sasa unasubiri nini?
Hebu leta.
Unataka kusimulia miaka 40 baadaye huko.
Bwana.
Gusa. Si baadaye ukaitoa mabati hapo kaanza, gusa kitu hicho.
Bwana. Zito, zito.
Ali, kwanza hiyo plan yenu well done.
Mimi nina akili kaka, wala huna haja kunisifia.
Sawa. Kwenye kutambulisha wachezaji ili kurudisha hiyo thamani ambapo mnaenda kumsajili mchezaji, tayari mmeshafanya yale mawasiliano na mtu ambaye anatoa jezi, kwa sababu mchezaji hapo msajili mchezaji mpya, kuna wale mashabiki wanataka wapate uzi, alafu nyuma huku labda aandike jina la mchezaji, kwamba klabu ni, nafikiri ndo sehemu ya mpango wenyewe, sehemu ya kurudisha hiyo pesa. Vipi ule utayari sasa kuelekea next season jezi? Maana ujue umetaja hapo, umetolea mfano Liverpool, mwamba huyu tayari ana jezi mpya ya Liverpool mpaka sasa hivi.
Tayari nayo.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, yani details ndogo kama hizo.
Yeah. Kwenye jezi kwanza tutoe pongezi kubwa sana kwa mbunifu wetu wa jezi Bwana Sheria Ngowi. Jezi ya Young Africans hii ya kimataifa, hii ilikuwa jezi yetu ya nyumbani, ile jezi ya kijani na ya njano. Ile jezi ya kijani mmeona kwenye mitandao ambayo ilifanyika hizo research, imeingia kwenye top 3 nafikiri ya jezi kali zaidi Afrika msimu huu. Kwa hiyo kwanza tunampongeza sana Sheria Ngowi kwamba huwa anaumiza kichwa. Yeye huwa achukui vitambaa akaweka logo ya Yanga na mdhamini mbele akasema jezi. Huwa anaumiza kichwa kwanza kuleta thamani ya hii jezi. Na ndio maana klabu ina huo uthubutu na jezi inauzwa 50,000. Na mashabiki wa Yanga wakajua kwamba hii jezi sio jezi ni kifua, maana unaweza jezi ukanunua ya blue, ukafua mara mbili jezi ikaanza kuwa dark blue, inaanza kwenda kwenye papo, mpaka jezi inaanza kuwa nyeusi.
Yeah.
Baadaye inakuwa nyeupe, unashangaa nilinunua kanzu, nilinunua jezi, unaelewa? Sheria Ngome na jezi ambayo unakaa nayo muda mrefu. Sasa kwenye msimu ujao President, kuna exclusive nyingi hawa watu bwana watatuumiza hawa leo.
Umetunyima exclusive moja hapa. Hebu tupatie.
Rais ametupatia, ila wewe unazibana sana.
Rais atupatie. Unabania.
Sasa mimi si mtu wa hela, anachungulia fursa.
Unabana sana, achia kidogo.
Kesho na kesho mtaanza hapa.
Unaweza ukadokeza tu.
Mzigo wa jezi bwana tayari. Haujakwama Ethiopia, mzigo umefika.
Yaani wa msimu ujao
Haujakwama Addis Ababa, mzigo upo tayari.
Wananchi mna mbwembwe.
Mzigo upo tayari.
mzigo wa kumwaga upo.
Kwa hiyo sasa hivi bwana Ambangile kitakuwa ni kitu kisha watu washajaribu kukifanya wakati fulani. Nakumbuka Yanga tulishatoa jezi moja hapa tukaiuza 50,000. Ilikuwa mchezaji gani ilikuwa? Kwenye maduka ya No, kuna mchezaji tulimtumia kuuza jezi yake 50,000 nafikiri mmoja hivi. Tulitambulia jezi yake watu wakanunua sana kwenye maduka. Kwa hiyo tulitest hiyo tukaona watu wanapenda. Kwa hiyo season hii bwana Ambangile tutajitahidi kwenye plan ambayo tuko nazo. Hata kama zitafika 100% labda jezi ya mchezaji mmoja. Let's say tukai brand labda jezi labda namba fulani. Brand ile jezi tuhakikishe imetapakaa Tanzania nzima ili watu wajivunie kuinunua, alafu club generate fedha.
Sawa.
Kwa jezi moja tu. Umeelewa? Kwa hiyo tunataka tu test hivyo vitu alafu tuone return yake itakuwaje kwenye club.
Nafikiri kutengeneza utamaduni pia, kwa sababu tuna tatizo moja, nanunua jezi ni jezi, naenda kuandika ninachoandika.
Yes.
Nafikiri ile kuibrand hii ni jezi namba fulani, alafu ina jina fulani, unakwenda kuinunua unaamini ni ya
Sasa wabongo nuksi. Mbongo.
Kopi kama zote.
kwake. Yes, ile original. Hiyo ndo shida, huo utamaduni kubadilisha, na mna kazi kubwa katika hili.
Ndio shida. Siku moja bwana ni
Tunategemea sana ushirikiano wa vyombo vya habari kufikisha taarifa zetu mahali ambapo na nyie mnahitaji kutufikia, tumekuwa karibu. Club ya Young Africans imeidentify afisa habari maalum kabisa ambaye atakuwa anawapa ushirikiano kwa wakati wote kwa ajili ya kutoa taarifa zake. Na tukie ni mshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kujenga nchi yetu, specifically kwenye eneo letu la michezo ambalo amelipa kipaumbele kikubwa. Support yake ya hamasa, kutoa ndege, na leo ametualika Ikulu, tutakuwa pale jioni kwa ajili ya kupata naye chakula. Lakini sio tu hivyo, Mheshimiwa Rais ametoa na ndege itakayopeleka mabingwa wa NBC Premier League kwenda Mbeya. Tunamshukuru sana.
Yeah.
Haikutosha kutupeleka
Rais ajua unavyoongea kwa upole inaumiza. Ndege mbili.
haikutosha tu kutupeleka Algeria, akasema hapana, waende mabingwa wakachukue kombe lao Mbeya
Yeah.
Baada ya kula ubwabwa.
kwa support yake. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunamwombea maisha marefu, tunamwombea utendaji wake uliotukuka uendelee kwa ajili ya kuinua Tanzania yetu.